Mbele nina karatasi za maswali, nitakuwa mimi nimemaliza tu, nitajibu yale maswali nitakayoyaweza kama muda unatosha. Nadhani mambo mengine kupitia mihadhara mbalimbali mnajifundisha vitu mbalimbali, mambo mengine yanajibika kupitia mihadhara. Naam, pana swali nadhani la kwa kina mama, anasema wanaposwali kama hivyo alikuwa akimfuata imamu umeme ukakatika, kwa hiyo ile takbira ya imamu alikwenda katika sijida hawakusikia, nadhani walibakia pale. Baadaye ilipo umeme ulirudi kwa haraka, lakini takbira iliyofuata nadhani ilikuwa ni ya kutoka katika sijida. Kama mtakuwa mmesikia takbira hiyo mkatanabahi na mtu akasujudu pale kwa haraka na akarudi kumdiriki imamu katika ile rakaa, itakuwa swala yake haina tatizo lolote, kwa sababu kuna kitu kimeingia hapo, hakufanya mukhalafa wa maksudi, kufanya mukhalafa wa maksudi. Na ikitokezea hivyo kwamba hamkudiriki kabisa, kwa maana hamkumsikia kabisa, basi inafaa kuendelea na swala peke yako. Maana kimfano sasa umeme umekatika ghafla, ukawa husikii hapa imamu anarukuu wala anasujudu, wewe umesimama, swali sura Fatiha, soma sura baada yake, rukuu peke yako, sujudu peke yako, malizeni swala, maliza swala, kila mmoja maliza swala peke yake. Na yajuzu pia kwa faida, kimfano wewe unaswali na imamu wamsikia kabisa, lakini ukaona huyu imamu arefusha sana na mimi nina haraka zangu utanichelewesha, yafaa wewe ukaswali peke yako. Labda imamu yuko al-Fatiha na una haraka, wala dhalin amin, magharibi una haraka, ukajua imamu atachukua labda alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil wailul likulli humazatin lumaza, ukaona imamu ameanza na nun au kadha, mimi naweza nasafiri au labda na mgonjwa nyumbani, nimetoka tu haraka, yaruhusiwa wewe ukamkhalifu imamu, ukaswali ukarukuu peke yako, ukasujudu peke yako, ukamaliza swala ukaondoka. Na hilo lilitokea kwa sahaba yule ambaye aliswali nyuma ya Muadh akairefusha swala, sababu alimwambia Bwana Mtume, mimi huyu alifanya hivi akarefusha swala, mimi akaswali. Yule aliswali peke yake, alirudi nyuma akaswali peke yake. Naam, Allahu a'la wa a'lam. Naam, swali hili nadhani ndio hilo hilo, na wengine anasema walirukuu kwa haraka kwenda sambamba na imam. Naam, hivyo ndio sawa, tena rukuu kwa haraka, hata kusema subhana rabbil azim mara moja ndio wajibu. Unasema unamdiriki imam katika rakaa nyingine kwa sababu umeme ulikatika kwa kukhalifu kwa makusudi. Kwa hii ili karatasi hii anatoa maelezo aliyoandika hapa, waliofanya hivyo wamekwenda sawa, wana hivyo wamefanya sawa. Na mtu akiona labda imamu kama nilivyosema, imamu labda umeme ulikatika kwa muda mrefu hakuelewa, namaliza kila mmoja anamaliza swala kivyake tu na swala yake sahihi. Wallahu a'lam. Swali nyingine hili anataka nasaha ndugu zetu ambao wamejua manhaji salafi na kupo katika miji ya kisufi, hawana uwezo wa kutoka kwenda katika miji nyingine kutafuta ilmu. Kwa ujumla sasa hivi njia ziko nyingi za kusoma, sidhani kama mtu anakosa uwezo kabisa. Tafuta ndugu zake Waislamu kutafuta uwezo kuja katika miji mingine kusoma. Imeshindikana, kama anaweza kusoma kwa njia za sauti, naweza kusoma vile vile, lakini nadhani kwa nchi yetu sidhani kama kuna uzito namna huo. Kubwa ni kujitahidi na kumwomba Allah makhraj, mtu asome aweze kupata ilmu sahihi. Wallahu a'lam a'lam. Swali jingine, kutumia tasbihi za pete na mitasbihi ya kawaida, jambo hili halina tatizo, sio bid'a katika kuleta adhkari nyingi au kidogo. Lipo vipi jambo hili katika dini? Kwa ujumla, as-subha wanawazuoni ala qawli ar-rajih wal ilmu inda Allah, as-subha ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya adhkari kupitia vidole vyake, na sisi tufanye adhkari kupitia vidole vyetu, yatosha. Na hakuna dhikiri yoyote iliyofundishwa kisheria iliyopituka idadi ya 100, hamna. Hakuna kwamba kuna dhikiri yafika 200. Kwa 100 mtu anadhibiti tu. Fa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100 unadhibiti. Ya kwanza, ya pili, ukisa vidole, ukienda hapo ukirudia hivi 10, Ukuweza ukaandika 10 ya mwanzo. Unafanya adhkari ukiwa umetulia tu kwa utulivu. Tatizo tunafanya adhkari huku uendesha pikipiki, adhkari huku troti, adhkari huku kadha, adhkari huku na mawazo, adhkari huku umepokea simu. Lakini ukitulia kweli 100, una haja gani ya kutafuta tasbihi sio ya namba ya nini ya umeme? Hivyo ni ushaufu, hauna maana yoyote. Vidole ya umal qiyama vitashuhudia, Bwana Mtume anasema. Kwa nini utafute vitu vingine? Kwa nini tusifuate mwongozo wa Bwana Mtume sasa? Ama hao wengine wamejikalifisha, mtu ananyuradi idadi yake 1000. Kakufundisha nani? Sijui usema mara 1000, 1444. Allahu a'la wa a'lam. Kwa tusitafute. Alafu haya mambo yanapelekea pia, wanachuoni wanasema yanapelekea katika ria, kujionyesha onyesha. Ndio maana siku zipo za kisasa ni kama jipete mtu akilivaa. Yaani sifa sifa tuna mambo ya kujionyesha onyesha. Ya nini? Fanya dhikri zako na vidole, hata watu wakiwa hawawezi kukuona ndio bora zaidi, kumdhukuru Allah tabarak wa taala. Ndio mtu mwingine akuta kalibeba na yuko ndani ya meli au ndani ya feri. Alafu mwingine huko ongea, bwana basi pale jana bwana da ilikuwa sio mchezo, alafu ana huko azipeleka. Sasa huko ongea na huko muona azihesabu, hiyo dhikri ya nini? Maana masufu na dhikri ya moyoni. Na nakupeni faida, hakuna dhikri wala qiraa bila ya kutingisha ulimi na shafataini. Ukishika masafu ukawa tazama upati, hata usome masafu nzima kwa kutazama tu bila kutingisha ulimi na shafataini, upati thawabu ile ya likulli harfin hasan, upati. Utakuwa tu umesoma umezingatia kweli, hapa unatazama alif lam mim, tazama maana yake, sasa utapata ujira mwingine. Au subhanallah waitaja moyoni, hatuoni ulimi unatikisika wala kadha, hakuna dhikra. Wengine watu wanaswali kimya kimya, muona ina maana ile alhamdu unaisoma moyoni. Sawa sawa wazee. Naam. Ikiwa masalafi ni masahaba, mbona kuna watu hivi sasa wanajiita masalafi? Swali zuri, inawezekana hatukulifafanua katika mazungumzo yetu. As-salafu ni masahaba na wale waliotangulia katika karne bora, na wale ambao watajinasibisha kwao wao wanaitwa pia, wanaweza kuitwa salaf, kwa maana salaf manhajan la zamanan. Ni as-salafu ish manhajan, wafuasi wa kufuata njia, au wakaitwa sio wazama, au wakaitwa as-salafiyun, au wakaitwa as-salafiyun, akiwa mmoja ni as-salafi kwa kuwa anafuata mwenendo wa wale waliotangulia. Maswali mawili yamefanana, sio watu wamekaa karibu, wote ni mawajibu hao. Maswali yanafanana, imetofautiana mwandiko na rangi ya kalamu na karatasi, lakini swali hivyo hivyo. Mashaallah, jambo likani limepita, nitakuwa nimelijibu. Wao ni as-salafu nini? Manhajan wa tariqatan, lakini sio zamana, sio nini kilugha, yani iliyokubalika. Ni ipi hukumu ya kuanza wanawake katika kumswalia maiti kabla ya wanaume? Allahu a'lam. Jambo la kuswalia maiti mwanamke au wanaume ni jambo yote inafaa tu. Allahu a'lam kama kuna faida yote tutaipata kwamba waanze wanaume au wanawake, lakini yote inafaa, tegemea na dhurufu. Wakati mwingine maiti iko ndani, wanaweza kuanza wanawake ukaswalia kule, kwa wanaume kenda kuswaliwa labda msikitini au eneo fulani, watu wakaenda zao, yafaa. Inawezekana maiti ameswaliwa sehemu ikafika sehemu wanawake wakapewa fursa. Allahu a'lam, yote yajuzu, yote yajuzu. Au wakaswali kwa pamoja, wanaume mbele, wanawake nyuma, kuswalia maiti, yote yafaa. Allahu a'lam. Anasema, je, utakuwa upo kwenye makosa ukiwa unakwepa jamaa za watu wa bid'a, hususa hawa wanaoitakidi Allah maujudi bila makani? Naam, Allahu a'lam. Maulama kama Allama Al-Fawzan ameulizwa kuswali nyuma ya mtu anaitakidi Allah yuko popote, swala haisihi, sababu ni jambo ni kufuru. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa am amintum man fi as-samaa. Allah yuko juu. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Allah yuko juu. Bwana Mtume Mi'raj alikwenda wapi? Akazungumza na Allah. Ilikuwa juu au chini? Unajua masufi, yani mtu anakuambia yuko popote, lakini bwana Mtume alikwenda popote. Kwa nini shida yote aliipata kama ilikuwa popote?
Kweli uwepo wa Allah wa ilmu na uwezo na kusikia na mengineo ni popote, lakini Allah kama Allah yuko wapi? Yuko juu. Na Bwana Mtume alimuuliza yule jaria, aina Allah? Hadithi ameitaja al-Imam Muslim, yuko wapi Allah? Jawabu ilikuwaje? Fi sama. Mtume alikiri makosa. Ingekuwa fi kulli makani, angesema fi kulli makani. Kwa hiyo watu hawa watakiwa tujiepushe nao. Na ilmu kwa baadhi ya maulama kama Allama Al-Fawzan ana msimamo mkali sana katika masala ya al-udhur bil jahl. Kweli wakati tunaoishi, kwa sababu hawa wanajua, au mashekhi wote wa Kiashaira sasa hivi wanajua kama kuna watu wanaitwa masalafi na mawahabi kama wanavyotuita, na wanaeleza katika itikadi zao ni Allah yuko juu. Sio kwa maana ni mtu watu hawajatanabai, wanatanabai lakini wameshikilia msimamo na wanaona msimamo wetu sisi ni msimamo wa batil, wa kiwahabi, wa kikafiri. Kwa sikiliza, wanaona sisi ndo tuna makosa tunasema Allah yuko juu, lakini sisi tuna dalili nyingi. Sasa kuswali nyuma ya hawa waswali, kwa nini uswali nyuma ya watu namna hii? Na kama bidaa sio mukaffira, na kuna sehemu msikiti wa watu wa sunna watakiwa kuwaswali nyuma ya watu wa sunna, usiswali nyuma ya watu wa bidaa, hata kama bidaa yake ni mukaffira. Na kuswali nyuma ya mtu wa bid'a ambao sio mukafira na watu wa sunna wapo, je, kurudia swala au swala ile ile? Khilafu baina ahli alilm. Masala nenda katika sharhi ya Tahawi utaona. Lakini kama wewe kule utakosa jamaa kwenye msikiti wa sunna na ukaona kuna msikiti wa watu sio sunna, lakini imamu wake unafahamu kwamba bid'a alizokuwa nazo sio mukafira, waruhusiwa, afwan, hutakiwi kuacha jamaa hapo ukaswali peke yako. Ushajua mimi Mbweni saizi siwahi jamaa, lakini pana msikiti kati hapo sio sunna na imamu wake hana itikadi za kufuru, watakiwa uswali hapo. Kuacha jamaa hapo ndio bid'a. Lakini nishakosha jamaa mimi Mbweni au Faruq au kadha au misikiti ya sunna ambayo mwaijua, na huyu imamu huyu ni mtu wa maramli, ni mtu wa kadha, ni mtu sufi ashaira aliyezama katika uashaira wake. Wewe unaweza ukaswali jamaa na mkeo na watoto wako. Shakosa jamaa kule, ngoja nende nyumbani, mke tia udhu, watoto tuswali jamaa yetu. Au kama hapa sehemu hapana msikiti isipokuwa ni hiyo, tengenezeni musalla wenu nyinyi watu wa sunna, mswali hapo katika musalla wenu. Wallahu a'la wa a'lam. Na swali moja nitakuja kulijibu kwenye muhadhara, muda umekwisha. Na kuna maswali mengine zikana swali lako alikujibiwa ujue hatujaona umuhimu wa kulijibu, kwa sababu si kila kinachoulizwa chajibiwa, na si kila kinachojibiwa pia chaweza jibiwa mbele ya watu wote. Sawa sawa. Naktafi bihadha, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.